Ni usafirishaji wa makaa ya mawe kupitia bandari ya Mtwara, ambapo baadhi ya wakazi wa manispaa hiyo wamekuwa wakilalamikia uwapo wa uchafuzi wa mazingira, ambapo meneja mamlaka ya bandari Norbert Kalembwe akazungumzia namna mradi huo utakavyoondoa changamoto ya uchafuzi wa mazingira katika makazi ya watu.
Mradi ambao utaanza hiyo mwezi wa pili. Taratibu za kumpata mkandarasi zinaendelea kule makao makuu ya TANROADS. Lakini pale tutahudumia meli zinazoweza zenye uzito wa tani 100,000. Unaweza kaona sasa tunakotoka na tunakokwenda. Na pale sasa itakuwa ni full conveyor. Hakutakuwa tena na magrabu na vitu gani vingine. Ni conveyor tu. Kwa hiyo katika hali ya mazingira nadhani pale tutakuwa tumekidhi haja, lakini pia na mzigo utaweza kuwa unaondoshwa kwa wakati na kwa muda mfupi.
Awali meneja kampuni ya usafirishaji wa makaa ya mawe Ruvuma Coal Saidi Gaddafi akaeleza mikakati waliojiwekea katika kuhakikisha kwamba wanadhibiti vumbi la makaa ya mawe katika makazi ya watu.
Kila siku tunasoma na kuweka uboreshaji kwamba kila tukiona hatua moja ina changamoto basi tunaiboresha ili mwisho wa siku tuweze kufika sehemu salama. Mikakati mkubwa tumeweza kugundua kwamba wakati wa upakiaji kutoka hapa kwenda melini kidogo ndo kunakuwa kuna vumbi. Sasa kwamba tumeboresha kwamba kuanzia mwezi wa pili kama alivyosema meneja, tukianza kutumia conveyor nadhani malalamiko mengi sana yatakuwa yamepungua.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Likombe Saidi Sefu akawataka wananchi wa kata hiyo kutoa taarifa kwa viongozi pindi wanapokumbana na changamoto ya uchafuzi wa mazingira.
Wananchi wanashirikishwa vizuri, na mpaka sasa hivi kile wanachokiona ambacho kwao ni kibaya lazima wafikishe taarifa kwa diwani, na mimi ninapozipata zile taarifa huwa nafika moja kwa moja sehemu husika. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho tumekishauri, ardhini vumbi hakuna, vumbi ambayo imebakia sasa hivi kwenye zile gari. Kwa hiyo tumeshauri na tukaongea na watu wa mazingira wa bandari kwamba tuone namna ya kutengeneza mazingira ya eneo, aidha zile gari zikipita zinapresiwa ndipo zinaondoka.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, Maria Maregesi, EATV.